Naweza kusema kwamba uamuzi wa Mwinyi Zahera kumtoa unahodha Kelvin Yondani na kumpa Ibrahim Ajibu, kwanza tunatakiwa tuheshimu uamuzi wa kocha. Huwezi jua kocha amefikiria nini mpaka amefanya vile. Ukisikia maelezo yake anakuambia kwamba nahodha ambaye anatakiwa kuwa kiongozi kwa wenzake, yeye ndo kwanza anafanya utovu wa nidhamu. Ameweza kuchelewa baada ya kupewa mapumziko ya siku 5, yeye hakutokea, lakini pia hakutoa taarifa yote. Sehemu yote ile ambayo unaposhindwa kufika bila taarifa yote, wale wenyeji wako wanakutafsiri vibaya. Hivyo basi uamuzi wa Zahera mimi naweza kusema ni sahihi, kwa sababu kwamba anataka kujenga nidhamu ndani ya timu, na kama kiongozi wa timu ni nahodha anafanya utovu wa nidhamu, ni jambo jema kuchukuliwa hatua ili wale wengine wajifunze kutokana na kosa alilofanya. Mpasuko unaweza ukatokea, lakini kwa wanaojitambua mpasuko hautatokea. Kwa sababu gani naweza kusema hivyo? Ukiangalia hii si mara ya kwanza Zahera anafanya vitu kama hivyo. Alishawahi kumsimamisha Kakolanya, mpaka leo hajarudi kwenye timu na timu inafanya vizuri, inaongoza ligi kuu. Lakini pia huko nyuma aliwahi kusimamisha Saidi Juma Makapu, alimsimamisha Haji Mwinyi na timu ikaendelea kufanya vizuri. Anachokifanya Zahera ni kutengeneza nidhamu katika timu, na nidhamu ndio ambayo imewafanya mpaka sasa hivi waongoze ligi kuu wakiwa na pointi 50, wakiwacha mbali wapinzani wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.